Na jana niliona yule mtu wa Tangatanga, wale watu wa Kenya Kwisha wakiweka ile nini yao, manifesto yao, wanaongea lakini hawakuongea juu ya ajira ya vijana, eh? Wanatoa ahadi hapa na pale, hapa na pale, lakini wao wanasahau ya kwamba tayari walikuwa wameshapeana ahadi mbeleni, sio? Si walisema ya kwamba kila mtoto atakuwa na laptop? Hizo laptop mliona? Mliona? Waliajiri vijana kazi, ati kila mwaka watakuwa wanazalisha kazi milioni 1. Hiyo milioni 1 mliona? Mliona? Sasa wanasema wataleta milioni 4. Alafu walisema kwamba watajenga ma stadium. Stadium kila kaunti. Umeona hiyo stadium hapa? Umeona hiyo stadium? Eh? Ati kazi pale ambayo imeandikwa ati hakuna kazi itabadilishwa iandikwa ati kuna kazi. Umeona hizo? Ahadi juu ya ahadi. Ahadi juu ya nini? Yote ni kama takataka. Ile ahadi ya wale watu ni kama kunyamba kwa punda. Sawa? Sisi kama wanaazimio tunatoa ahadi ile ambayo tuna hakika tutatimiza. Sawa sawa? Kwa hivyo sisi tumesema kwanza tunataka Kenya ianze kufanya kazi, kuzalisha mali. Na ikiwa inazalisha mali, basi Wakenya wataona furaha. Sawa? Tunataka vijana badala ya kukaa nyumbani bila kazi, vijana waende wafanye kazi. Sio sawa sawa? Nimetangaza kwamba tuko na adui nne ya Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa sawa? Ugonjwa, ujinga na ufisadi. Sawa sawa? Sasa mmeona wale jamaa wameongea jana, lakini hakuna mmoja yao ametaja mambo ya ufisadi. Wanasema watafanya hii na hii na hii, lakini ufisadi inahujumu mali ya umma. Kila mwaka tunapoteza shilingi bilioni 700,700 kwa upande wa ufisadi. Sawa? Sisi kama Azimio tutazuia mambo ya ufisadi. Sawa?